Asante kwa kuchagua Showcase. Karibu sana kama ndo unaungana na mimi, haujachelewa sana. Naitwa Timothy Chelula KTC aka mtotowamlali Kongwa, niko na Leah Karunde pamoja na Matingisa. Lea ametuletea kitabu kinaitwa I Am Positioned ambacho ndani yake kuna mashairi ambayo yanahusu namna ambavyo jamii inatakiwa iponye kuhusiana na maisha ya kawaida, yale ambayo unaishi kila siku, nidhamu ya matumizi ya fedha, maisha yetu ya kuto kuchagua kuwa na option kawaida, tuweze kuishi kulingana na kile ambacho tunakipata katika uchumi wa kati. Sasa Lea, natamani wimbo wote ambao mashairi kwenye hiki kitabu kuna mashairi ambayo yanahusu wimbo ambao pengine Matingisa anaweza akaucheza.
Mm. Mm.
Ooh, yeah. Nimejifunza, oh, nimejifunza, nimejifunza mimi, nimejifunza yale nayopitia njiani mimi, kuna magumu na mepesi. Ona, nimejifunza yale nayopitia njiani na mimi, kuna magumu na mepesi, yote tunapitia. No, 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 no. Ah, nimejifunza kuna magumu na mepesi tunapitia. Ah, yeah. Nipo hapa kwa kusudi, wala sio kwa bahati mbaya. Oh, mimi nasonga mbele, 'cause I'm positioned, I'm positioned. Oh, I am positioned. Mimi nasonga mbele, I'm positioned. Oh yeah.
I am position.
I am position.
Hey, mimi nasonga mbele.
I am position.
I am position.
Siko hapa kwa bahati, nipo hapa kwa kusudi. Sipo hapa kwa bahati, nipo hapa kwa kusudi linaloniita mimi. Oh, tena sio yule wa zamani, mimi ni mpya niliyejifunza kwa yale niliyopitia njiani, niliyojifunza kwa yale niliyokutana nayo njiani. Yeah. Oh, mimi nasonga mbele. Oh, I am position.
Position.
I am.
I am position.
Mimi nasonga mbele.
I am position.
Mimi nasonga mbele. Mimi nasonga mbele. I am position. Oh.
Inawezekana kwa Tanzania, kwa nchi nyingine sina uhakika. Inawezekana kwa Tanzania ni kitu cha kwanza kabisa kutokea. Yaani msanii anakuwa na wazo, yeye ni mwandishi, anatumia uandishi, peni na kalamu, anatengeneza wazo, kitabu. Kwenye kitabu anatengeneza mashairi. Haimbi yeye, anamtafuta mwanamuziki, anampa mashairi, anaimba na unapata hicho ambacho kizuri kimetoka kukitazama sasa hizi. Hongera sana.
Asante sana.
Inawezekana ni mtu wa kwanza kabisa Tanzania.
Eh.
Sina uhakika Afrika Mashariki inawezekana acha kutokea. Inawezekana kwa Watanzania ni mtu wa kwanza kufikiria na kuleta wazo kama hilo. Hongera sana.
Asante sana.
Kinachoimbwa. Wanasema wanamuziki wengi hasa wimbo wa kwanza, na tunaweza tukawa na reference nyimbo nyingi za wanamuziki maarufu za kwanza, yani ule wimbo ambao unampa umaarufu unatoka nao, asilimia 75 mpaka 85 huwa ni based on true story.
Mm. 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 All right.
Ni kwa sababu ni kitu ambacho alikivaa kwa muda mrefu, anatumia nguvu kubwa sana, anakiandika, anaingia studio, alafu baada hapo inakuwa bam. Vipi kuhusu Leah, hiki kitabu kina maisha halisi ambayo yamekugusa kwa moja kwa moja au la?
Hii ni mimi. Mimi ni niseme kwamba ni mtoto ambaye nilikuwa nataka kufanya. Niliona mazingira yangu sikuyapenda. Kwa hiyo nilikuwa nataka kubadilisha.
Okay.
Kwa utoto wangu ninatakiwa kufanya nini? Kwa mtoto wangu inabidi labda usome kwa bidii ufaulu darasani. Aha, hicho ndio nilichotakiwa kufanya, basi nikawa ni kwamba mimi lazima nifaulu darasani. Yaani hiyo, yani kwamba ili maisha yabadilike ni lazima nifaulu darasani.
Lazima nisome nifaulu darasani.
Lazima nisome nifaulu darasani. Na kipindi hicho tulikuwa tunasoma kwa kuna tuition nyingi. Kuna mwalimu wangu wa tuition alisema kwamba nilikuwa nafaulu vizuri na ananipenda sana. Akaniambia, wewe ili kufanikiwa kimaisha, elimu ndio itakayokusaidia. Ili kupata maisha mazuri, elimu ndio itakayokusaidia. Ili kuwa mtu bora unaitamani au kama unaowasoma na nini na nini, lazima elimu ndio itakayokusaidia. Kwa hiyo usije ukawahi kucheza na elimu kwa vyovyote vile. Kwa sababu nilikuwa kwenye darasa ambao watu wengine wanalazimishwa kwenda tuition.
Okay.
Akasema wewe tuition sihitaji mtu akulazimishe, kwa sababu wewe hichi ndo pekee ulicho nacho. Huyo mwalimu wangu anaitwa Daddy, anaitwa James, ana shule yake sasa hivi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kupitia yeye mwenyewe maisha yake ukiangalia alivyoendelea kuprogress na nini, na mimi nikawa nasema sasa nataka nimfurahishe. Kwa hiyo nikawa najituma na nini. Lakini katika kujituma siku zote ukiwa mwanafunzi itakuwa ni kufaulu. Kuna kipindi nakumbuka nikaja nikafeli form 6. Nikapata matokeo ambayo sikuyatarajia. Hata shule sikuwahi kuyapata. Lakini matokeo yalipokuja kutoka nikawa nimefeli. Alafu manake kama mimi elimu ndo pekee na hapa shule sana nishafeli, nitafanya nini?
Nitafanya nini?
Form 6 ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa sababu umepata tu kwa watu wengine ni kufaulu. Lakini mimi nilikuwa nishasema ili niweze kwenda chuo na ni mtu aweze labda nisomeshwe au nini, lazima nifaulu niwe top 3. Au yani kuna yale malengo unajipa malengo fulani hivi.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa kila siku katika maisha yangu au katika kila ngazi niliyokuwepo nilikuwa naji overstretch kwa, yani nikisema kwamba ili next, yani hatua nyingine ya maisha yangu itategemea hichi kitakachotokea sasa hivi hapa.
Okay.
Lakini kwa form 6 matokeo ambavyo hayakutoka vizuri kama nilivyotaka, yule mwalimu wangu akaniambia umezoea kupata kile unachokitegemea, lakini maisha hayako hivyo. Nilirudi kumuelezea yani, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye alikuwa naona nikiwa sijafanya vizuri labda ndio naona anakuwa hajafurahishwa sana.
Yes.
Akaniambia kwenye maisha kuna kupata unachokitaka na kuna saa nyingine unaweza usipate unachokitaka, lakini ili uweze kwenda hiyo hatua nyingine uliokuwa unadhani itategemea hichi cha sasa hivi, bado kuna kitu unatakiwa ukifanya ili uweze kwenda tena pale. Unatakiwa kufanya nini? Wewe sasa hivi unatakiwa kufocus. Nini unaweza kufanya kwa mbadala huu? Kama ulikuwa unatarajia labda uende chuo kingine, chuo gani kingine ambacho unaweza ukapata? Au kozi gani nyingine unaweza ukafanya? Kujaribu vitakavyo kidogo kuendana na kile ulichokitarajia.
Kama mtoto wa kike, vitu gani ambavyo umekutana navyo hauwezi kuvisahau kwenye maisha yako kwa hapo ulipofika, ambao unatamani jamii hasa vijana wa kike ambao wanakutazama kama dada, kama mfano, kama msanii kioo cha jamii ambaye umeandika kitabu hiki ulichokifanya sasa hivi unaweza kuona ni kidogo sana, lakini kuna jamii inatamani imuone Leah asimame mbele kwenye podium akizungumzia vitu ambavyo kavifanya kwenye kitabu, ili jamii ambayo inapitia vitu ambavyo umepitia wewe ipone.
Kitu ambacho siwezi kukisahau.
Yes.
Kitu ambacho nimetoka kukiongelea hapa, kitu
Achana na hiko ambacho umezungumzia cha form 5, form 6.
kwenye upande wa elimu sasa kwa wadogo zangu ya.
Yes.
Yeah, lakini kingine ilikuwa ni kwenye mahusiano.
Chochote kile.
Ni kitu ambacho siwezi kukisahau, na kama nilivyosema kwamba ni mtoto ambaye nilikuwa nataka kufanya kitu the right way, yani inavyotakiwa kuwa.
Yeah.
Lakini kwa hiyo nilikuwa nikasema nikimaliza shule au nitaanza mahusiano. Nikimaliza form 6 nitaanza mahusiano. Nikimaliza kwa haya mahusiano mimi nilipotaka Huyu mtu ndo mume wangu, ndo ndoa, ndo nini na kila kitu.
Mm.
Lakini kuna vitu vingi nilikuwa sijavijua, sijajifunza mimi kama mimi kuwa mke.
Mm.
Yani nilikuwa yani unajua sio tu tick box.
Mm. Mm.
Yani kuna preparations za mwanadada ambaye anatakiwa kuingia sasa, kwa sababu ile ukimaliza chuo sio kwamba akili yako inakuwa imemachua vizuri. Kwa hiyo ukimaliza chuo yani kwamba inategemea.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa kiukweli ni kitu ambacho kwangu mimi kwenye mahusiano niseme nimezingua kidogo.
Mm.
Lakini kuzingua kwangu kumetoa funzo kubwa ambalo leo hii naweza nikawa na ujasiri wa kusimama na mabinti ambao sasa ndio maana nikaamua hata kuandika kitabu kwamba
Mm. Yes. Kwa hiyo ndani yake hivyo vitu vyote umeviongea humo ndani.
hivyo vitu vyote nimeviongea, lakini focus hapa sasa.
Mm.
Katika yote mtu akipitia shida mwisho unasema, ndio maana kuna watu wengine wanasema bora kulia kwenye sijui BMW kuliko kwenye baiskeli, yani wote mkalia, sio?
Eh, eh.
Kwa hiyo cha msingi chote focus, unatakiwa ujikomboe kiuchumi.
Mm.
Yani matatizo ni mengi mno na yapo duniani kote, lakini yanatofautiana.
Sasa Leah, turudi hapo hapo. Kujikomboa kiuchumi ni wazo kuu. Sawa. Kuna sehemu umepita ambavyo unajua jamii yetu sisi kuna watoto ambao wanamaliza sasa hivi form 4, form 6 watoto wa kike. Mwingine yeye anatamani akiwa form 5 kapata boyfriend. Akifika form 6 anaweza akamdiscourage mzazi wake. Mimi sitaki kwenda chuo kikuu. Nataka nikimaliza form 6 niolewe, niwe na maisha yangu, elimu yangu inatosha. Si unanielewa?
Na kweli.
Na hajui yani kuolewa, mtu mwingine afikiri kuolewa tu, ukiolewa kinachofuatia ni kupata watoto na maisha mengine kuendelea. Lakini inaweza kawa vinginevyo. Anatakiwa apambane vipi sasa, kwa sababu wewe kuna vitu umeshapitia.
Na hiyo ni kitu kingine ambacho labda hata kukizungumzia kindani ndani, yani ningetamani kukizungumzia kwamba mahusiano au ndoa sio, yani sio kama kufaulu mtihani.
Mm.
Ndio wengi hata ukiwa mnafunga ndoa wanakuambia hii ni mnapewa cheti kabla ya kufanya mtihani.
Mm. Kabla kuifahamu.
Kabla ya kufanya mtihani. Yani mtihani ndio mnaenda ndani kule.
Eh.
Kwa hiyo kwa mazingira magumu ya jamii zetu unakuta mtu mwingine nyumbani havieleweki, anaona bora nianze maisha yangu.
Mm. Mm.
Sasa kwa huyo unasema kwamba anaenda anatafuta mtu wa kumshika mkono aweze kujikomboa.
Yes. Mm.
Na mara nyingi ni kiuchumi.
Mm.
Yaani mtu akisema kwamba anaharakisha anataka aende kuolewa au nini na nini, mara nyingi kwa dada zetu sio kusema amefikia ule umri, yani hamna mtu asiyetaka kukaa nyumbani kwake na wazazi wake, sio?
Mm. Okay.
Lakini unakuta saa nyingine anaweza akasema, akafikiria huko, akafikiria sasa nitawezaje kumsaidia mzazi wangu?
Mm.
Nitawezaje kufanya nini? Yaani anafikiria labda hiyo inaweza ikasaidia. Kwa wengine inafanya kazi. Lakini ndio maana nakuja kusema swala la msingi sasa hapa kwamba kuwe na, yani kuwe kuna miundombinu ambayo imewekwa kwamba mtu asiende kwenye kufanya jambo fulani kwa sababu ameshinikizwa na kitu fulani.
Mm.
Yaani mimi naenda kwenye ndoa kwa sababu nimekutana na jamaa wangu hapa, tumependana, tunaoana, na yani sio kwamba nina shida fulani ndio naenda kwenye mahusiano.
Okay. Mm. Kwenye mahusiano ya.
Yaani isikupeleke huko. Lakini jamii zetu nyingi ndio maana hata tuna wadada wengi sasa hivi au wakaka niseme jamii ya kiume inasema wanawake wanapenda sana hela.
Mm. Mm. Na huo ni ndo ukweli wenyewe au uongo?
Lakini hiyo huo ni hamna asiyependa hela, hata nyinyi mnapenda hela. Issue ni kwamba wanawake kwa sababu ya kwanza mtu anaenda na ile perception kwamba mwanaume inabidi afanye kazi ndo yeye ndo mleta hela anihudumie.
Anihudumie. Eh.
Kwa hiyo mimi lakini natakiwa pia kuhudumia familia yangu.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa sasa kwamba huyu unamgeuza yule mwanaume kama kitega uchumi fulani hivi, sio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini ni option, yani ni sio nisemeje, ni njia ambayo unaona kwamba sio kwa yeye hafanyi kwa ubaya.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kwamba yani mimi kwa hiyo yani nakuja kuchukua tu hela na nini na nini labda unipendi.
Mm.
Yani pamoja na kukupenda na jukumu.
Mm. Wewe ni nafsi, uhuru unatoka kwako wa jambo lolote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Sasa pamoja na jambo zuri sana ambalo umelifanya kwenye kitabu, tunajaribu kuifikisha jamii kwa kutumia hivi interview na nini. Lakini na imani kama ingekuwa katika lugha ya Kiswahili jamii ingepona haraka sana, kwa sababu ingekuwa inaelewa. Anyways, kwa sababu mwenye wazo, tunasema msanii mwenye wazo pengine kuna kitu ambacho na focus mbele.
Ndiyo.
Tunakiheshimu iko kwa sababu ndo kazi yenyewe ya sanaa.
Ndiyo.
Lakini kama wanahabari, ombi letu kwamba fikiria wakati mwingine hayo mawazo yako ni mazuri sana, lakini mpaka hivi tuzungumze ndo jamii kuelewe. Jamii ambayo inazungumza lugha hiyo ya Kizungu, ya Kiingereza ni chache sana, na ambayo pengine kujikomboa au kujikomboa ni jamii ambazo zimekulia katika mlengo wa mataifa ya ughaibuni.
Lugha. Ya ughaibuni.
Sasa jamii yetu sisi ndio hiyo ambayo ina shida zaidi.
Ba. Sasa hiyo jamii yetu.
Tunaisaidiaje?
Jamii yetu sisi kwenye hichi kitabu katika kulinda mawazo yangu, kwa sababu ukiwa na wazo mtu mwingine pia anaweza akapata wazo hilo hilo.
Yes. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi pia nimekiandika hichi kitabu kama kulinda mawazo fulani hivi kwamba na mimi niliwahi kufikiria hivyo.
Okay. Okay.
Lakini kuna program inaitwa Rasimisha.
Mm.
Hii ni maanake ni katika kwa sababu mtu kasema ukisha kisoma au okay, nianze tu kwamba kuna mkakati tarehe 20 mwezi wa pili tulikuwa tunachangisha fedha kwa ajili ya kuhakikisha hivi vitabu vinaenda mashuleni.
Mm. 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 Okay.
Huo tukaweza ku raise vitabu 600, zaidi ya 600 viweze kuwafikia wanafunzi mashuleni.
Mm.
Tupo kwenye mchakato wa kuhakikisha vinaenda program ya kukisoma hichi kitabu na kukifanya kiuhalisia. Yaani kuna vitu ambavyo tuna vya msingi ambavyo kijana, ninalenga kijana ili kubadilisha.
Mm. Mm.
Wengine tutawabadilishia kwa Kiswahili, lakini hii sana sana nataka vijana waliopo mashuleni au kwenye taasisi hizi za waweze kupata.
Okay. Okay. Sure.
Kwa hiyo program itahakikisha kwamba kila kijana atakuwa anamaliza shule na biashara yake.
Mm.
Hiyo ndo program kazi yake itakachokifanya.
Mm.
Kwamba tutakuwa tuna walimu kutoka kwenye taasisi tofauti tofauti ambao wanaishi maisha ya kibiashara katika kutokomeza nini ili inaitwa shida ya ajira, kwa sababu hiyo ndo pia ndo kikwazo kikubwa kuwa na watu tegemezi.
Okay. Mm. Okay. Kwenye jamii yetu. Mm.
Aha.
Nani amekusapoti kufanya mpaka kitabu kimetoka?
Huyu hapana.
Au ni wewe mwenyewe?
Nimesapotiwa na kwanza mwandishi ni mimi, lakini aliyenisaidia kuedit ni mwanafunzi mwenzangu ambaye nilisoma naye shule ya sekondari. Yeye sasa hivi anaishi Canada.
Okay.
Anaitwa Teresa Simba na kampuni yake. Alitoa yeye kitabu kimoja akaamua pia kwamba anaweza akasaidia watu wengine kuandika.
Okay.
Kwa hiyo anaitwa Unique Publishing Company. Yuko Canada.
Ndo publisher ambao wamekitoa.
Hawa ni editors.
Auditors, okay.
Nimepublish Amazon.
Amazon.
Ehe.
Kinapatikana kwenye soft copy. Maana siku hizi waandishi wengi tuna hard copy na soft copy.
Yes. Soft copy kinapatikana.
Na kinapatikana Amazon pia.
Yes.
Kwa kinauzwa kwa dola au kwa shilingi.
Kinauzwa kwa dola.
Kumbe wewe utakuwa mtamu siku si nyingi.
Kinauzwa kwa dola.
Okay.
Lakini hiyo yani ndio maana ikija kwenye mazingira yetu tukaweka kwenye hiyo kiasi ambacho tunaamini kinaweza watu wakaweza kukiafford, lakini pia lengo la hiki kitabu ni sikutaka tu kiwe ni kitabu ambacho utakaa nacho usome nataka mabadiliko.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nina uhakika kwa program ambazo zipo kuwafikia wanafunzi mashuleni, kuna nini wakina mama, yani kuna categories tofauti tofauti ambazo tumelenga kwamba tuwafikishie elimu.
Mm. Mm.
Yani ukishakisoma kitu unaweza ukakubali haya sasa, alafu nafanyaje? Nimeshaelewa, nafanya natokaje hapa nilipo, solution inakuwaje?
Mm. Solution inakuwaje?
Kwa hiyo kuna mtu kumuelewesha, hiyo ni ngazi ya kwanza kwamba amekubali, nimeshakubali kwamba mimi kweli niko positioned.
Mm. Mm.
Kweli haya mazingira unaosema shida zote nilizonazo na nini na nini zote zinaniandaa kuwa mtu bora. Sasa nakuwaje huyo mtu bora, natokaje hapo nilipo?
Okay.
Ndio maana tukasema hatuwezi kumwacha huyu mtu. Lengo langu ni hiyo program.
Sure. Sawa, Leah, nani mtu ambaye unampenda sana kwenye hii dunia?
Hey. Mtu nayempenda mmoja.
Mm.
Mwanangu.
Kwa nini mwanao?
Kwa sababu
Kwa nini usimpende baba na mwanao na baba?
umesema mtu mmoja.
Kwa hiyo wanaume hapo tunatolewa na baki mtoto. Bana Matingisa upo?
Nipo.
Unaweza kufanya jitihada kubwa sana. Hujaniambia sababu.
Kwanza ni mtoto ambaye aliponya moyo wangu.
Okay.
Lakini pia yani kupitia yeye nimeweza kumjua Mungu zaidi, yani nimeweza kuwa karibu na Mungu.
Okay.
Na yani unajua unasema unampenda mtu saa nyingine hamna sababu eh? Hiyo ndio maana ya kupenda. Yani hamna hata sababu, yani lakini tunampenda.
Okay. Ana miaka mingapi?
Ana miaka ana turn 4 mwezi wa 4 nadhani.
Hongera sana. Lini anakuja mdogo wake?
Asante sana. Hiyo nao ni hatua changamoto.
Au tumwachie Mungu?
Tumwachie Mungu.
Naomba tukiwa tunamaliza Leah, kuna wimbo wote pia mashairi yametoka katika wimbo wa pili itwa Tuagane Nao.
Matingisa upo.
Matingisa upo?
Nipo.
Upo eh? Basi tucheze wimbo wakati tunafunga kipindi.
I'm position, I'm position. Nimejifunza kwa yale yote nilopitia njiani. Oh, oh, oh. I'm position. Mimi nasonga mbele. I'm position. Mimi nasonga mbele. Sio yule wa zamani, mimi mpya tena, niliyetengenezwa kwa yale niliyokutana nayo njiani, niliyetengenezwa kwa yale yote niliyokutana nayo njiani. Mimi I'm position. Oh, 'cause I'm positioned. Yeah. I am positioned. Yeah. Wala siko kwa bahati mbaya, oh, bali kwa kusudi liloniita mimi. I am positioned.
Shukrani sana. Kwa hiyo Leah, haupo kwa bahati mbaya, ni kwa kusudi la Mungu.
Ndio.
Nakushukuru sana. Leah, tumekuwa na wakati mzuri sana. Nahisi kama mazungumzo yetu muda kama hautoshi hivi.
Kweli.
Tutatafuta na wakati mwingine tuwe na session nyingine kwa sababu tuna vitu vingi sana vya kuzungumza. Asante sana kwa wakati wako.
Kweli.
Asante sana Matingisa kwa kufika. Wewe pia na imani tutakuwa na session nyingine, utakuja tuzungumze zaidi.
Bila shaka.
Leo unapatikana kwenye social media
Ndio.
kwa jina gani?
Leah Karunde.
Instagram, Facebook.
Instagram.
Ni Instagram peke yake.
Yeah. Na LinkedIn la.
TikTok wapi kwa huko?
Hapana.
Okay. Mtu kama anataka sasa kitabu anakupataje?
Mtu kama anataka kitabu, tunapatikana Makumbusho Dem Plaza. Kama nilivyoongea, kuna mchakato wa kwanza vifikishwe mashuleni.
Okay. Mashuleni.
Kwa hiyo tulikuwa tumetengeneza kichache, lakini sasa hivi mchakato ni kuvifikisha kwanza mashuleni kwa sababu lengo ni vitolewe kwa ajili ya.
Okay. Ya elimu. Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sisemi kwamba siuzi, kama nilivyosema viko Amazon, lakini kwa Mtanzania wa kawaida anayetaka kununua kitabu pia anaweza akatucheki kwenye Instagram au akatumia namba yangu tu ya 0654567495.
Okay. Okay. Okay.
Akipiga
Irudie. Lakini hiyo kwa ajili ya matumizi ya vitabu tu.
kwa ajili ya matumizi ya vitabu. Sasa kuna utawala ambao utakuja.
Hiyo namba. Hiyo namba umeitoa ni kwa ajili ya vitabu.
Hiyo namba hapana. Hiyo ni binafsi, kwa sababu kwa sasa hivi kiukweli mtu anayenunua kitabu changu sitaki kumwacha hivi hivi.
Okay.
Kama ambavyo kuna program za kumwendea kuwafikishia mashuleni, kwa hiyo naamini mtu nikipata hicho kitabu, yani kuna Vitabu viko vichache sana, sijavitoa kwa distributor yoyote.
Okay.
Kwa
Kwa hiyo ni wewe person then unamuuzia.
namuuzia, alafu tunakuwa na mawili matatu kwa sababu nataka mtu anabadilika.
Okay. Sawa.
Sitaki tu achukue kama 0654 56 74 95.
Rudia namba tena. Asante sana leo.
Asante sana.
Matingisa, shukran sana bro.
Naam. Asante sana.
Poa poa. Mtazamaji wa Showcase, tunakushukuru sana. Na wewe nikwambie pia kwa niaba ya Leah Karunde nikwambie wewe ni kusudi la Mungu, haujaja kwa bahati mbaya. Kwa chochote kinachokutokea chini ya jua, jua fahamu na kuwa kwamba wewe ni kusudi la Mungu. Unatakiwa ujue ulipoanguka, jikung'ute, maisha mengine yaendelee. Kama uliona kuna mpango A umefeli, basi nenda kwenye mpango B. Usikae ukafikiria kama maisha yameishia hapo. Asante sana kwa kuchagua Showcase. Naitwa Timothy Chelula aka TC aka mtotowamlali Kongwa. Usiache kunifuata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, X, Facebook pamoja na TikTok. Natumia Timothy Chelula. Lakini vile vile Azam TV TZ, Instagram, X, Facebook, TikTok na Facebook pia tunapatikana. Tukutane kwenye showcase ijayo. Bye bye.